Na mimi nataka niwaambie wanavuka Yordani, hili kanisa ni kanisa takatifu. Wenye viburi hawana nafasi, wazinzi hawana nafasi. Hili ni kanisa nini? Na kila mtu anapopata nafasi ya jambo fulani kumtumikia Mungu mahali hapa, anatakiwa awe mnyenyekevu sana. Anatakiwa awe mtu wa kushuka na kuomboleza, kumtafuta Mungu, sio kuzoea iliyo cheo. Ndipo Mungu atamheshimu mtu huyo na kumtambua kwenye ulimwengu wake wa roho na kumthamini katika ulimwengu wa roho, na atamwekea ulinzi na atakuwa juu sana. Watu ni rahisi kujisahau, lakini mimi nimesemaga sitakaa jisahau kwa sababu mimi naelewa agano langu. Kuna watu wenye nia njema sana ambao wanatamani maombi yao waone ndugu zao wengine wanakuja Vuka Yordani, hata kama sasa ni wenye dhambi, lakini wanatamani, wanaambia Mungu, hata fulani aje kanisani, mkumbuke. Watu hao wataitwa heri mbele za Mungu. Watu hao watainuliwa sana na Mungu, hata kama sasa wanaonekana wako chini. Lakini kuna watu ambao wanajisifia juu ya Vuka Yordani, lakini ni wazinzi, waongo, wala hawashuhudii. Hawashuhudii. Lakini wanataka sifa tu wajulikane wako Vuka Yordani na baba yao ni yule Sumbe. Sifa tu. Lakini kuwaelekeza watu, kutoa ushuhuda wao, Mungu amewatoa wapi? Lakini ni sifa tu. Sisi tuko Vuka Yordani, sisi ni wavuka Yordani. Jambo hilo ni chukizo. Heri ungejua. Waongo, wazinzi, sehemu yao ni wapi? Yaani unafananishwa na wachawi. Kitabu cha Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Nisome maneno haya. Huyu ni Yesu aliandikiwa hapa. Ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 10, nimeeleza juu ya watu unapopata nafasi ya uongozi, Vuka Yordani, unapaswa uweje? Usijisahau. Yesu hakujisahau. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Pamoja na nini ndugu zangu? Kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, kuna kukamilishwa watu wa Mungu. Unapopata nafasi ya jambo fulani, usifikiri ndio umekamilishwa, ndio mwanzo wa kupimwa na mbingu. Umenielewa? Siku zote nasemaga ukichaguliwa kuwa kiongozi mahali hapo kawekwa wakfu, hapo umesogezwa kwenye moto. Kule unaweza ukacheza unavyotaka, hamna shida. Lakini ukisogezwa hapa, ndio mwanzo naanza kupimwa. Na wengi walishindwa wakakimbia. Angalia, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Ukipata nafasi kwenye hii madhabahu, unapaswa kushuka sana, kunyenyekea na kuomboleza na kutafuta uso wa Mungu. Ninampenda mtumishi mmoja Kenya, anaitwa Apostle James Maina Ng'ang'a. Wangapi wanamfuatilia, wanamuona? Mtu yule ni baba kwa maneno ya kinywa chake anasema yeye ana miaka ngapi? 70, sijui 71. Na anasemaga kila mahubiri yake, anapohubiri anasema mimi nilikuwa gerezani miaka 20. Na umri ule, na ni askofu mkuu, na ni Mungu anamtumia, na ni tajiri, lakini Sauti yake kila wakati anakumbuka Mungu alikomtoa. Ndio maana adui hawezi kumshika mtu kama huyo. Wanaweza wakatega mitego mingi, hawawezi. Mungu anapendezwa na mtu mwenye kushuka, anampisha Mungu. Kwa lugha nyingine, unapomuona ng'ang'a, maana yake unajua udhaifu wake, mambo ambayo hasingekaa aweze, lakini anasema yeye alikuwa gerezani, alikuwa jambazi, anajua kutumia silaha kuliko askari wengine, anaongea. Lakini anasema Mungu alimtokea gerezani akaokoka, na alipotoka akaanza kusukuma mkokoteni, si ni sawa? Na hapo akaanza na kuhubiri, halafu Mungu akamuinua. Kila akisimama anasema mimi nilikuwa gerezani miaka 20. Mungu anapendezwa na ushuhuda. Yale mema ambayo Mungu amekutendea unawaambia watu, na ushuhuda Mungu alikokutoa. Na kuambia mtu wa kushuhudia namna hiyo, dhambi haitamkaribia, hata vurugu ufahamu wake wa rohoni. Lakini watu wengine hata kuwaambia watu mema ni wastaarabu na wanajua alikotoka, hawasemi. Lakini wale wanaoshuhudia mema na wanatamani wengine waje, Mungu akaniambia hao ninawaandikia kwenye ulimwengu wa roho, wana heri, wana heri. Bwana akaniambia nawatambua hao, lakini wale ambao wanafanya dhambi sirini na wanakuja vuka Yordani na wanajinadi wanavuka Yordani, wanajisifia juu yako mtumishi wangu, hao wabaki tu, wabaki tu mbele zangu, siwatambui. Ukifunguliwa ufahamu wa rohoni utajitambua kwenye ulimwengu wako roho, Mungu anakuonaje? Ulimwengu wa damu na nyama utajitambua. Sema amina kama unanielewa. Mimi nataka niwaambie usalama wanavuka Yordani ni pale utakapotembea katika hali ya utakatifu, hali ya uaminifu na kumtangaza Mungu huko nje. Kwa kutangaza yale mema Mungu anakutendea na kutangaza ushuhuda Mungu alikokutoa na ushuhuda wa maisha yao. Lakini wale ambao wanafanya pia dhambi sirini, nataka niwaambie kanisa hili Mungu ameondoa aibu, haitakuwepo aibu kwenye madhabahu. Hamna. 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 Lakini yule anayejificha na dhambi lakini yuko vuka Yordani, halo, utaumbuka na utapigwa sana. Na watu watakuwa mashahidi kwamba wewe ulikuwa kinyume na madhabahu, hata kama ulikuwa ndani ya madhabahu. Mungu ameniteteaga tangu mwanzo. Ninakumbuka mwaka mmoja wakati Mungu ananifundisha jinsi ambavyo ameniinua na kunipigania. Nilikuambia kipindi fulani nilikuwa nalia sana na Mungu jinsi ambavyo huduma za watu wazuri niliowafahamu zinafika mahali zinakufa. Watu wanatumiwa mwaka mmoja, wa pili humsikii tena. Wanaoinuka ni wale ambao wanafanya kazi na kuzimu. Roho yangu ikauma sana, na kuzimu ikafanikiwa kuua watumishi wa kweli wengi sana. Wanauawa huduma, wanauawa kiroho, wanauawa uchumi, wanauawa familia zao. Nikamwambia Mungu, kwani mimi nami si ni mwanadamu tu? Kama hawa walitokea hivi kwangu je? Lakini nitafanya nini Mungu? Ndipo Mungu aliponiambia, nimefanya agano na wewe, agano la Ibrahim. Watakao kubariki hata kama ni sirini, nitawabariki. Watakao kuwazia mema hata kama ni sirini, nitawawazia mema. Nitawaepusha na maadui. Kama nilivyomlinda Abraham katika vita vibaya enzi hiyo. Israeli sasa hivi ilikuwa ni nchi inaitwa ya Wakanaani, ya hivi, ya Girgashi, ya Wayebusi. Lakini Mungu akampeleka, maadui wanamzingira kote, lakini Mungu akamlinda. Ndipo akaniambia nitakulinda na wewe. Akaniambia Atakulinda. Na wale wanaoua mahuduma, wanaoua makanisa, watakuja, ndio mwanzo wa kuja kuharibikia kwako, hata kama walifichwa na kuzimu.